Kaunti ya Baringo baada ya watu wanaodaiwa kuua ama kuwa wezi wa mifugo kumuua mwalimu mmoja na kwa kumpiga risasi kichwani, huku watu wengine watatu wakijeruhiwa vibaya. Aidha, shule saba eneo hilo zimesalia mahame, huku wanafunzi wengi wakikosa kurejea shuleni tangu Januari wakihofia usalama wao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat ni kuwa viongozi wa eneo hilo wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati kukomesha hulka hiyo.
Huzuni na hali ya wasiwasi imetanda hapa Ng'aratuko, kaunti ya Baringo, baada ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kagir kushambuliwa na majangili Jumamosi asubuhi.
Sasa akatupika, sasa tukaanguka, mimi nikajitetea, nikakimbia. Sasa tukapata mzee akapatikana na hiyo wakora.
Hospitalini, mkewe na mwanawe walionusurika katika shambulizi hilo wanaendelea kupokea matibabu. Inasemekana mwenda zake alinusurika katika shambulizi sawia mwaka 1978 alipokuwa na umri wa miaka 9 pekee. Shambulizi lililomlemaza na kumpelekea kuwa kipofu baada ya kupigwa risasi katika jicho lake la kulia.
Na mumekuja tena sasa mume shoot on the same high. Hiyo ni nini sasa? What is that? Hata kama ni kukuwa na kisasi na mtu, will it even really have to be to that much, to that extent?
Saa hii tukiwa hapa watu wamehama kwa hii area kwa sababu yule ambaye anasimamia hiyo area ametolewa, wamehakikisha wameua yeye.
Katika kaunti jirani ya West Pokot, hatma ya mamia ya wanafunzi kutoka shule zilizoathiriwa na ujangili haijulikani. Wengi hawajaripoti shuleni tangu Januari mwaka huu. Haya yote yakijiri licha ya serikali kutangaza kukarabati shule zilizoharibiwa na majambazi na kuimarisha usalama shuleni.
Tuliletewa, lakini hawatoshi. Na walikuwa wamekuwa na ushirikiano mzuri na KDF ambao walikuwa hapa. Vile walihama hao wakawa wachache na wale wakora wakateka advantage.
Shule 7 katika maeneo ya Chesogon na Turkwel zilifungwa miaka 2 iliyopita kutokana na utovu wa usalama na hali bado ni hiyo hiyo.
Are now running helter skelter. And what they do ni kwenda usiku kujificha kwa kona ili kupiga mtu mmoja risasi. Hawafanyi tena mchana, they only move at night na ni wachache. Your Excellency President Faruk, peleka kwa rais, ambia rais asiregeze kamba hata siku moja. Ni lazima tusafirishe wote waende mbinguni.
Wenyeji wanawataka waziri wa usalama Kithure Kindiki na mwenzake wa elimu Ezekiel Machogu kuingilia kati suala hili ili kuimarisha usalama na elimu eneo hili. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.